Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi Malaika, ambaye ni mke wa Ricardo Momo, shemeji yake na Diamond Platnumz. Kuna moja ya picha ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana Malaika amefanya surgery ya mdomo, ameweza kuongeza lips zimekuwa nene yani. Baada ya picha hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, Mange Kimambi naye ameamua kuja kutia neno kwenye moja ya issue hiyo. Wataalamu wa haya mambo, hebu tujuzeni, je, hicho alichokifanya Malaika ni surgery au kuna jambo jingine ambalo ameweza kulifanya? Lakini dada yeye pia alikuja akasema kwamba Malaika akatengeneza lips. Lips za Malaika mbona zimekuwa nene hivi, au mimi ndo sioni vizuri? Atakuwa katengeneza au ni nini hicho jamani? Mbona mimi sielewi? Mange Kimambi na yeye picha hii imemchanganya. Je, Malaika atakuwa amefanya surgery au kuna nini kimemtokea mpaka mdomo umeumuka hivyo, lips imekuwa nene haswa? Ni jambo ambalo naye pia linamchanganya. Lakini wataalamu wa mambo wamekuja kushuka kwenye uwanja wa komenti wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Malaika mke wa Ricardo Momo, yani shemeji yake na Diamond Platnumz. Huyu hapa yeye akaja akajibu akisema ya kwamba hiyo aliyoifanya Malaika ambaye ni mke wa Ricardo Momo, sasa hiyo aliyoifanya Malaika inaitwa Aquale Lips. Ni sindano, ukishafanya unakaa nayo one day au two, unakaa nayo one day au three, au three, au unakaa nayo ndani ya siku moja mpaka tatu, alafu inatoweka. Na yani sio surgery, ni sindano, unaenda unachomwa tu, inaumuka hivyo, zeni utakaa nayo ndani ya siku moja au siku tatu hivi. Moja kati ya mdau ambaye amekuja kati ya maoni yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kang'atwa na nyuki huyo, lakini katengeneza dada hiyo ni lips, kafanya surgery. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaliwa na nyuki pale Sinza makaburini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I hope ana mashavu ya K na kisimi kimenenepa pia. Du. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo anaonekana, akaweka emoji za kucheka. Pesa yake yote huwa anafanya hayo mambo. Yani pesa anayoifanya huwa anafanya plastic surgery. Yani anapenda sana kuedit mwili wake. Mwenyezi Mungu amekupatia mwili mzuri tu, lakini bado ana uedit. Unaambiwa pesa yake nyingi sana, inaonekana ana uedit mwili wake. Ameshakuwa kama mdoli sasa, lakini katengeneza dada na wala sio uongo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi hapo Momo akiona anakula kabisa, lakini kaongeza huyo, lakini surgery hiyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani huyo hajawahi jikubali kabisa. Hivi lips ni kitu cha kutengeneza kweli? Tako kaweka la punda. Tako kaweka la punda. Mwili mzima umejaa lips mpaka na mdomo. Yani mimi namuona ni mchafu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wala hajatengeneza huyo, katengeneza tena juzi juzi tu aliposti ma Snapchat. Nilizani ni ushaina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo hela angempa bwana wake apunguze kujidhalilisha, kuomba omba, nalo lile fala kweli, na ni kiboko cha kama ndizi sukari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ametengeneza huyo na wala sio bure, ametengeneza lipsi na wala sio bure. Huenda lisemwalo lipo, huenda ni kweli ametengeneza, huenda Malaika pia na yeye ametengeneza lips. Je, wewe unazungumzia nini kuhusiana na hicho kitu? Malaika amekuwa ni mtu wa kujiedit sana, walimwengu wanadai ni mtu ambaye akikaa siku mbili anaona kama amekosea hiki, anaenda kukirekebisha. Akikaa ndani ya siku mbili tena anaona kile kimekosewa, anaenda kukirekebisha. Yaani mwili mzima umejaa edit. Yaani amejiedit sana Malaika. Tia maoni yako hapo chini.